Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu: mzamia maji afariki nchini Thailand akiwapelekea vifaa vya kujinusuru vijana zaidi ya 10 na kocha wao walonasa pangoni. Visasi vya kutozana ushuru vya pamba moto kati ya Marekani na Uchina, nani anaumia? Juhudi za kurejesha amani Sudan Kusini zinaendelea huku mipango ya kutaifisha mali ya vigogo wawili mahasimu nchini humo zikishika moto.
Na katika habari za michezo usiku huu, moja tayari, bado tatu nyingine. Je, nani ataungana na Ufaransa katika nusu fainali? Ubelgiji wanaingia uwanjani sasa hivi dhidi ya Brazil.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Mzamia maji amekufa nchini Thailand wakati akiwapelekea vifaa vijana 12 na kocha wao walokwama kwenye pango lililofurika maji karibu wiki mbili zilizopita. Mpiga mbizi huyo ambaye zamani alikuwa katika jeshi la wanamaji alikuwa akipeleka vifaa vya hewa ya oksijeni, lakini wakati akirejea hewa yake ya oksijeni ikamalizika. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Leo ni siku ya 13 ya juhudi ya kuokoa maisha ya binadamu 13. Hii inaonyesha jinsi gani ilivyokuwa hatari kubwa sana.
เตรียมพร้อมที่จะบินไป
Saman Gunan zamani alikuwa mpiga mbizi katika jeshi la wanamaji la Thailand ambaye alijitolea kufanya kazi pamoja na wenzake wa zamani kutoa ujuzi wake. Alikuwa katika safari ya saa 5 nzima akitokea kwenye pango wakati alipopoteza fahamu yake jana usiku. Jambo hili limeonyesha changamoto kubwa sana na hatari ya juhudi za uokoaji. Ijapokuwa kumetokea kifo jana usiku, lakini kazi za uokoaji hazikusita. Kwa kweli ndio zimezidi hamasa ya kazi yenyewe. Makundi zaidi ya uokoaji yameletwa, vifaa zaidi, na pia kumekuwa vimeletwa vitu zaidi.
Sisi sio wazembe na sio kama hatukujipanga. Tunataka kufanya kila kitu kwa sababu hali ni nyeti. Awali tulifikiri watoto hao wataweza kubaki hai kwa muda mrefu sana, lakini sasa hali imebadilika sana. Hatuna muda wa kupoteza.
Hajulikani watachukua hatua gani hivi sasa, kuwafunza watoto jinsi ya kupiga mbizi na kutoka, au kusubiri maji yapungue, au kuchimba na kuwatoa kwa juu. Njia zote hizi ni ngumu na zina hatari zake. Mkono wa kushoto ndio kundi lilikutwa eneo hili, lakini njia nyembamba sana kuingia vifaa vya kuvutia hewa majini. Upande wa kulia ndo kuna lango la kuingilia. Vijana wamekuwa wakifunzwa njia za kimsingi za kupiga mbizi, lakini baadhi yao itabidi kuwafunza kuogelea kwanza, na inahofiwa kwamba njia hii ni hatari sana. Leo hii shirikisho la soka duniani FIFA limetunikia vijana hawa nafasi za kuhudhuria fainali ya kombe la dunia ikiwa watakuwa washatolewa wakati huo. Lakini hapa hakuna uhakika, kuna wasiwasi mkubwa sana. Na sasa familia nyingine imo katika masikitiko makubwa katika kizaizai hichi. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama nchini Pakistan imemhukumu waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Nawaz Sharif kifungo cha miaka 10 jela kwa shutuma za rushwa inayohusisha nyumba 4 za kifahari zilizoko mjini London. Bwana Sharif yuko hapa Uingereza, lakini mshirika wake wa karibu amesema atarudi Pakistan kukata rufaa. Urusi imeongeza kodi inayotoza bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani baada ya mpango wa Rais Trump wa kutoza ushuru wa bidhaa za chuma na aluminium. Sasa itatoza ushuru wa asilimia 25 hadi 40 kwa bidhaa zikiwemo vifaa vya uchimbaji mafuta na gesi. Mwanamke kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyekwea sanamu ya Statue of Liberty mjini New York huko Marekani ameshtakiwa na kosa la kuingia maeneo yanayozuiliwa bila kibali.
Watalii waliondolewa kutoka kisiwa cha Liberty kwenye bandari ya New York wakati wa sarakasi hiyo iliyodumu kwa saa 3. Mhamiaji huyo mwenye miaka 44 ambaye ni raia wa Marekani sasa alisema alikuwa anapinga sera za Trump. Uchina imeilaumu Marekani kwa kuanzisha vita vikubwa zaidi vya kibiashara. Uchina imelipiza kisasi kwa kuanza kuzitoza ushuru zaidi ya bidhaa za Marekani. Ushuru huu mpya umetangazwa leo na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Uchina, Lu Kang, ambaye anasema utakuwa ni sawa na ule wa Marekani wa kiasi cha dola bilioni 84. Ushuru wa Marekani pia unaanza leo, lakini vita hivi vya kibiashara hasa vinamaanisha nini?
Bei ya jeans unazovaa, simu, mwavuli huenda ikaongezeka hivi karibuni. Hii ni kwa kuwa ushuru mkubwa zaidi utatozwa bidhaa zilizotengenezwa Uchina zinazoingia Marekani. Marekani na Uchina zimo katika vita vya kibiashara, lakini mataifa mawili yenye nguvu yakibishana, athari huonekana pia katika mataifa mengine duniani. Vita vya kibiashara ni nini? Ni wakati mataifa yanajaribu kuharibiana biashara kwa kuweka ushuru kwa bidhaa fulani zinazoingia au zinazouzwa nje. Lakini haya yanatuhusu vipi? Kuna uwezekano kwamba unatumia bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Ikiwa wewe hutumia simu ya mkononi, pengine ubunifu umefanyika Marekani, lakini hasa imetengenezwa Uchina. Lakini labda sehemu muhimu za simu zimetoka Japan au Korea Kusini. Kwa hiyo ikiwa Marekani imeiwekea ushuru, athari kuhusiana na ajira zitajitokeza katika mataifa yote haya. Vilevile yana gharama nyinginezo. Kwa hiyo bei ya simu huenda ikawa ya juu kwa wanunuzi kote ulimwenguni. Lakini ni kwa nini vita hivi vya kibiashara vimejitokeza? Rais Trump anataka bidhaa zaidi kutengenezwa Marekani ili kuimarisha viwanda na nafasi za ajira na kupunguza tofauti za kibiashara, kwani Marekani hununua zaidi kutoka Uchina badala ya kuuza. Lakini Uchina inatamani kuongoza ulimwenguni katika teknolojia kama kuimarisha werevu wa kompyuta, na ina nia ya kutekeleza mpango huu wa bidhaa zote kutengenezwa Uchina kufikia mwaka 2025. Ni nini kinachoendelea kufikia sasa? Marekani imeanzisha ushuru katika viwanda kadha, vikiwemo vile vya chuma cha pua, aluminium na huenda ikaongeza vitisho zaidi. China imejibu kwa kuzitoza bidhaa za kilimo za Marekani ushuru zaidi, kwa mfano maharagwe ya soya.
Taarifa iliyokusanywa na Alex Mureithi. Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa Thailand wanaosimamia juhudi za uokoaji kwenye mapango ya Chiang Rai wanasema kifo cha mwokoaji wao mwenzao hakitakuwa cha bure. Saman Gunan alifariki dunia baada ya kukosa fahamu wakati anatoka kupeleka hewa ya oksijeni kwa walokwama pangoni. Alijitolea kusaidia juhudi za uokoaji. Uchina imeilaumu Marekani kwa kuanzisha vita vikubwa zaidi vya kibiashara. Uchina imelipiza kisasi kwa kuanza kutoza ushuru zaidi bidhaa za Marekani. Ushuru huu mpya umetangazwa leo na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina ikisema kwamba utakuwa sawa na ule wa Marekani kwa kiasi cha dola bilioni 34. Kenya inaangalia njia ya kumaliza vita vinavyoendelea Sudan Kusini, ikiwa ni pamoja na kutaifisha mali za Rais Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar. Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya Balozi Monica Juma ameionya jumuiya ya kimataifa kutovuruga mazungumzo yanayoendelea. Makubaliano ya mwezi uliopita ya kusitisha mapigano yalivunjika siku tatu tu baada ya kutiwa saini. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amezungumza na Waziri Monica Juma kuhusu hali ya Sudan Kusini.
Tumeona Toka South Sudan ilipopata uhuru, ilikuwa tarajio kubwa kwamba hiyo nchi itafanikiwa, kwamba hiyo nchi itatulia, manake ilikuwa baada ya kiwango kirefu cha kupigania uhuru. Kwa hivyo inatukera kwa sababu tena watu wengi wana shida kweli. Tunajua watu karibu nusu ya watu wa South Sudan hawaishi nyumbani kwao, wamekwenda, wamekuwa wakimbizi kama wako ndani ya nchi ama nje ya nchi. Wengi wamekuja kwetu sisi na haifai. Kwa hivyo hata sisi ina uchumi wetu unaanza kuzorotika kwa sababu ya hili jambo.
Baadhi ya mataifa sasa yanapendekeza kwamba labda mali ya hawa viongozi ambayo yako katika mataifa ya kigeni kama hapa Kenya labda wapokonywe ili kuwashinikiza kukubaliana. Sijui kama Kenya inapania kufuatia agizo hilo ama pendekezo hilo.
Katika sheria ni lazima mverify, ni lazima koti izungumzie hili jambo, na hatuwezi kwenda tu tukaanza kupokonya watu mali yao, manake si haki ya sheria. Kwa hivyo tunangojea CTSAM, ili ni jambo ambalo linazungumziwa. Wao wameambiwa kwamba wakiendelea hivi watapokonywa, na mali yao haiko tu katika eneo hili, mali yao iko nchi dunia nzima. Kwa hivyo ni lazima hili jambo lizingatiwe ulimwenguni kote, ndio sababu tuweze kufanya ile pressure.
Sijui kuna wale ambao wanaona kwamba viongozi hao wanabembelezwa sana.
Tumeonelea kwamba wao wawili kila mmoja wao ana wafuasi katika South Sudan. Tumeambiwa kwamba hata alipokuwa mbali yule bwana anazungumza na watu wake nchini. Kwa hivyo tukaona ndio sababu IGAD wakaamua kwamba wao waonane, wao wawili waonane, waweze kutuliza watu wao, waweze kuwaleta ili waanze mazungumzo. Na tumeona kutoka walipokutana Addis Ababa, walipokutana Khartoum, watu hao wanazungumza. Kwa hivyo hilo ni jambo nzuri. Tunangojea vile ambavyo wataamua, ili tuangalie pia tutaongezea uzito upi.
Hatimaye, je, kuna matumaini kweli kwamba kutakuwa na amani ya kudumu Sudan Kusini?
Ni lazima kwa sababu hatuwezi kuwaachia watu wa South Sudan wakahangaika namna wanavyohangaika. Ni jukumu letu sote kama ulimwengu mzima kurudisha South Sudan kwenye amani.
Ni waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya Bi Monica Juma. Kiongozi mwandamizi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Julius Mtatiro amekamatwa kwa kumtukana Rais John Magufuli. Yeye ni kiongozi mojawapo miongoni mwa raia kadhaa na wanasiasa ambao tayari walishawekwa kizuizini kwa mashtaka kama hayo hivi karibuni. Katika matokeo ya utafiti wa shirika la Twaweza yaliyotangazwa jana, yanaonyesha kupunguka kwa uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na vyama vya upinzani pia vimepotea umaarufu wao. Tunajiunga sasa na Anastasia Rugaba, meneja wa utetezi katika shirika la Twaweza jijini Dar es Salaam. Karibu. Katika utafiti wenu unaonesha masuala mengi sana, ikiwa ni pamoja na kushuka umaarufu wa wanasiasa na vile vile ukandamizaji wa upinzani.
Asante sana.
Hebu tueleze kidogo tu jinsi gani vyama vya upinzani vimeathiriwa.
Ni kweli katika utafiti huu imeonekana bayana kabisa ya kwamba vyama vya siasa, vyombo vya habari lakini pia na wanasiasa wanapungua, yani approval rating zao, kukubalika kwao na wananchi kunazidi kupungua kadri siku zinavyoongezeka. Kwa mfano ukiangalia vyama vya upinzani vimeonekana kabisa kwamba vimeshuka kukubalika kwake. Kwa mfano kuna swali moja ambalo watu tunawauliza katika utafiti huu ya kwamba je, ni chama gani cha siasa uko nacho karibu? Kwa utafiti wa mwaka huu 2018 imeonyesha asilimia 24 ya Watanzania hawako karibu na chama chochote. Haikuwahi kutokea awali. Kwa hiyo na kupungua kwa vyama hivyo hakuko katika vyama vya upinzani tu, hata CCM pia imepunguza kukubalika kwake, japo imepunguza kwa asilimia kidogo, ni asilimia 4, ambapo ukiangalia chama kingine kikubwa ambacho ni Chadema kimepungua kuaminika kwake kwa wananchi kwa asilimia 11. Kwa hiyo na ukiangalia vyama vingine vile vidogo kabisa, basi ndo kukubalika kwake kumezidi kushuka chini.
Kwa hiyo vinafahamika lakini vinapungua kuaminika, na ile idadi ya watu ambao wanakuwa hawaamini kabisa vyama vya siasa vyote na wala hawako karibu na chama chochote cha siasa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo na wanasema Watanzania wanasema ya kwamba ni uhuru ule wa kufanya mikutano ya siasa, kuzungumza, kutoa maoni yao ya, lakini pia kuzunguka na kufanya mikutano ya hadhara kwenye majimbo na maeneo yote ambayo wanaweza kuzungumza na wapiga kura wao, wanasema ya kwamba hayo yote yamepungua.
Ndio. Ndio, ndio. Labda nikirudi pale juu, baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wamewahi kukamatwa na vile vile kutiwa mbaroni kutokana na kauli zao na taarifa kuwa uhuru wa vyombo vya habari umepungua pia. Je, utafiti wenu huu unaonyesha nini hasa kuhusu masuala haya?
Na katika vyombo vya habari Watanzania 62% ndio walisema kwamba vyombo vya habari havina uhuru, yani vina uhuru wa kufanya kazi nyingine, lakini havina uhuru wa kuandika habari za kukosoa serikali au kuionya au kuirekebisha serikali. Kwa hiyo uhuru uliopotea ni huo wa kuikosoa serikali kwa vyombo vya habari, na hiyo ni 62% ya Watanzania. Lakini ukija katika vyombo vya namaanisha vyama vya siasa, ni 64% ya Watanzania. Inaonyesha bayana kabisa ya kwamba uhuru wa vyama vya siasa kukutana, kufanya mikutano yao na kuendelea tu kuwa huru katika nchi yao, kufurahia haki zao za kiraia, basi nayo imepungua. Na hii yote huenda imetokana na hayo matukio ambayo yanaonyesha kabisa bayana kwamba sasa watu hawawezi kukosoa, hawawezi kutumia uhuru wao vizuri kujieleza, kwa sababu wakifanya tu hivyo basi wanatiwa nguvuni au wanakabiliwa na sheria ambazo kwa mujibu wa wao wanaona kwamba ni kandamizi.
Ndio. Tukirudi katika masuala ya wanasiasa, naona mmepiga hatua hata zaidi. Katika utafiti wenu mmesema umaarufu wa Rais Magufuli umepungua. Je, mmetumia vigezo gani kujua kwamba umaarufu wake umepungua?
Utafiti huu unaitwa utafiti wa sauti za wananchi. Kwa hiyo ni utafiti wa kupata maoni ya wananchi, wanasema nini juu ya masuala mbalimbali yanayowahusu. Kwa hiyo katika raundi ambayo huwa ni ya utafiti wa masuala ya siasa, huwa tunawauliza, je, unaukubali utendaji wa kiongozi wako? Na huwa tunauliza kuanzia mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mwaka 2016 tulipofanya utafiti, watendaji wa siasa walikuwa wanakubalika sana na wananchi, kuanzia rais. Rais alikuwa anakubalika kwa 96%. Ukiangalia wabunge, madiwani na wenyeviti wa vijiji pia walikuwa wanakubalika vile vile vizuri. Lakini kwa sasa mwaka 2018 watendaji wote wameshuka kukubalika kwao, sio rais peke yake. Rais anakubalika kwa 55%, lakini ukija kwa wabunge, madiwani na viongozi wa vijiji kukubalika kwao pia kumezidi kushuka, yani kuna poromoka. Kwa hiyo inaonesha kabisa ya kwamba imani kwa wanasiasa, haijalishi ngazi ipi, kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya juu kabisa, imezidi kupungua kuaminika kwa wananchi.
Ndio.
Na hiyo yote huenda labda wananchi wanaona maendeleo yao hayawi connected na siasa.
Asante. Ndio. Asante sana Anastasia Rugaba, meneja wa utetezi katika shirika la Twaweza, akizungumza nasi kutoka Dar es Salaam. Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo tutakuwa na matokeo ya mchezo unaoendelea hivi sasa, lakini pia tutasikia hasa kilichomsibu kipa wa Liverpool kwenye fainali ya klabu bingwa Ulaya baada ya kupoteza dhidi ya Real Madrid. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa nampisha Zawadi Machibya katika michezo. Zawadi, karibu.
Asante Mariam Omar. Tuanze na kombe la dunia kama linavyoendelea. Ufaransa imeingia nusu fainali baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la dunia. Kipa wa Uruguay alimpa zawadi mshambuliaji wa Ufaransa Antoine Griezmann baada ya kutema mpira ambao angetakiwa kuudaka kirahisi. Ufaransa waliandika bao lao la kwanza katika dakika 40 kupitia mpira wa kichwa uliopigwa na Raphael Varane aliyeunganisha cross ya Griezmann. Uruguay walionekana kusuasua kutokana na kukosekana kwa mchezaji wao nyota Edinson Cavani ambaye ni majeruhi. Ufaransa sasa itasubiri kucheza ama na Brazil au Ubelgiji. Na mchezo huo umeanza muda si mrefu uliopita, Neymar uso kwa uso na Romelu Lukaku katika mchezo ambao pia tunakutangazia moja kwa moja hivi tunavyozungumza. Na matokeo mpaka hivi sasa ni kama unavyoona hapo, Ubelgiji wanaongoza kwa bao 1-0. Hamisi Kizigo na Mzee Mwalimu wanakutangazia mchezo huu. Ukiwasha redio yako sasa hivi unaweza kusikiliza mchezo huu. Matokeo kama kawaida utayapata katika tovuti yetu bbc.com/Swahili.
Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema kipa Loris Karius aliathiriwa kwa 100% na jeraha la ubongo kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Real Madrid ambapo walipoteza. Makosa kadhaa ya Karius yalisababisha Liverpool kufungwa goli la kwanza na la tatu kwenye fainali iliyochezwa mjini Kiev. Karius aligongana na Sergio Ramos wakati mchezo ukiwa bila bila. Siku tano baadaye kipa huyu aligunduliwa kuwa na athari kwenye ubongo wake baada ya kufanyiwa vipimo. Klopp amesema hawatumii suala hili kama kisingizio bali kama maelezo ya uhalisia. Paris Saint-Germain imemsajili kipa huyu wa zamani wa Juventus Gianluigi Buffon kwa uhamisho usio na malipo. Kipa huyu wa zamani wa kimataifa wa Italia aliondoka Juventus msimu uliopita baada ya kuwepo kwa miaka 17 na kucheza mechi 656. Buffon mwenye umri wa miaka 40 alidhaniwa angepewa kazi Juventus, lakini ameamua kwenda PSG kwa mabingwa wa Ufaransa kwa mwaka mmoja. Na katika michuano ya tenis ya Wimbledon hapa London, Serena Williams amepigana vikali dhidi ya Kristina Mladenovic na kuingia raundi ya 4 kwa ushindi wa seti 7-5, 7-6. Serena ambaye anacheza Wimbledon kwa mara ya kwanza tangu ajifungue, sasa atakutana na Evgenia Rodina kutoka Urusi kwenye mchezo wa raundi ya 4. Dada yake Serena, Venus, hata hivyo ameshindwa kutamba mbele ya Kiki Bertens baada ya kuzabwa 6-2, 7-6 na 8-6. Kiki ambaye ni mchezaji namba 20 duniani ameingia raundi ya 4. Naam, ni hayo tu Mariam Omar katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi Machibya. Na sasa basi tuangalie katika mtandao wetu, sijui umetuandikia kitu gani. Tumekuwa tunazungumzia kuhusu maswala ya robo fainali ya kombe la dunia na hapa tunaye Diwani Zubeir. Diwani Zubeir hapa anasema nitalisubiri kombe anabeba Ufaransa na hata kabla hayajaenda Urusi inanipa matumaini. Benoit Firmino ni Yukuri anasema Uruguay ni mamba ila wamejisahau wakapeleka kenge. Naye Anton Uteki anasema narejea utabiri wangu kwamba Ufaransa wanatinga nusu fainali na Brazil muda sio mrefu watatinga pia. Na wewe pia ukiwa na mambo yako, maneno yako ama maoni, unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Naam, na hatimaye joto la kombe la dunia. Mashabiki wawili ambao ni wanaanga wa Urusi wamekuwa wakishangilia timu yao wakiwa anga za juu. Sergei Prokopiev na Oleg Artemyev walicheza mpira wakiwa anga za juu wakitumia mpira rasmi wa kombe la dunia. Hawataweza kuona mchuano kati ya Urusi na Croatia moja kwa moja katika robo fainali siku ya Jumamosi. Unaona hapo Zawadi anaonekana kupata raha pale juu eh?
Nafuatilia vizuri japokuwa wako angani.
Nakwambia. Na basi kwa habari hizo sisi hatuna cha ziada. Mimi ni Mariam Omar.
Na mimi ni Zawadi Machibya, asante kwa kuwa nasi. Tunakutakia wikendi njema.
Lala salama.
Asante.